Zitakuwa bayana siri.
Awali ya yote, kwanza nitoe shukurani zangu za dhati, shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Masjidi Sunni au Nunge, namna ulivyokuwa madhubuti na namna ulivyokuwa unajitambua. Na ninapo shukuru uongozi, ni lazima nimshukuru kwanza mwenyekiti wake wa msikiti huu, ndugu yetu, mzee wetu, mlezi wetu Alhaji Ismail Abdallah Daudi, atala Allahu baqaahu fi khidmati lislami walmuslimina qatiba. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri, aendelee kuutumikia Uislamu na Waislamu, yeye na familia yake. Kukumbuka kuenzi jambo hili na kufanya hauli hii na kuiratibu, kuipanga, si jambo dogo. Nimshukuru yeye, familia yake na uongozi wa msikiti wote kwa ujumla. Nilikuwa safari jijini Tanga, mzee wangu akanipigia simu usiku kwamba jambo, ile tarehe ya hauli ya mwalimu wako, shekhe wako imekaribia. Kwa simu ya mwisho ni jana usiku, nikamwambia mzee, nitahudhuria, na kwako wewe ni amri na sio ombi. Nasema ni amri kwa sababu mzee huyu kanilea, ana mchango mkubwa katika safari yangu ya ilmu, kwa vitabu nilivyokuwa nikichukua kwake bila kumpa hata senti 5 dukani. Sio mimi na wenzangu, sio kina Omari na kina Ustadh Abdu, si ndio bwana? Akisaidia walimu wengi kipindi tukisoma. Lakini baada ya kupewa ruksa na Sheikh Ahmad bin Zuberi bin Ahmad rahimahullah, sasa nielekee nchini Tripoli, Libya. Mzee alinipa pocket money, hela ya kuacha nyumbani, ndo nikafanya safari kuelekea nchini Tripoli, Libya, kwenda kuchukua elimu yangu ya digrii ya kwanza. Namshukuru sana mzee Alhaji kwa sababu Nabii Muhammad anasema man la yashkuri lqalila fala yashkuri lkathira. Tunajua hii ni kasratun aridha. Haya, asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, kwa lazima tushukuru. Waman la yashkuri nasa la yashkuri llaha, na asiyeweza kumshukuru binadamu mwenzie kwa wema na msaada mkubwa aliyomfanyia, hata Mungu hawezi kumshukuru. Ndugu zangu, wengi wamezungumza, mashehe, walimu, maimamu, na yote yaliyozungumzwa ni sawasawa dhidi ya bwana mkubwa huyu. Kwa yote aliyofanya, niungane na ndugu yangu Sheikh Ahmad Said aliposema tukimzungumza Sheikh Ahmad bin Zubair bin Ahmad hatuwezi tukamaliza. Tuishie tu katika maneno ya mshairi aliposema, almar'u dhaifun fil hayati wa innani dhaifun kadhalika tanqadhi al-amaru fa in aqamtu fa inna shakhsiyati bainakum wa in rahaltu fasurati Tadhkaru walaisa tidhkaru. Mtu siku zote hapa ulimwenguni ni mgeni. Wa inani, na mimi kadhalika vile vile, laifu ni mgeni. Tanqadhi al-amaru, umri unazidi kumalizika. Fa in aqamtu fa inna shakhsiyati bainakum bil ishba, kama nitaendelea kuishi na nyinyi katika kipindi cha uhai wangu, basi utu wangu utakuwa mbele zenu, mtauona mambo yangu mtayashuhudia. Wa irrahaltu fasurati tadhkaru, na kama nitaondoka ulimwenguni, basi picha yangu itabakia kwenu ni kumbukumbu. Maneno haya yalisemwa na failusufi, mwanafalsafa mmoja mkubwa na tabibi mwenye ilmu ya falaki anaitwa Sayyid Tukhi, katika kitabu chake kinaitwa Abu Mashari al-Falaki, kitabu chake kinaitwa Sihirul Kuhani. Maneno mazuri, na ndio maneno yaliyoandikwa kwenye kaburi la Sheikh Hassan bin Amir Shiraz, mwanazuoni wa Afrika Mashariki. Sheikh Ahmad Zubair hayupo na hatunaye, lakini yupo na tunaye. Kwa nini hayupo na hatunaye? Kwa sababu kad faraka dunia, amekwisha fariki. Lakini yupo na tunaye ni kwa mujibu wa ilmu yake aliyoiacha, ni kwa mujibu wa wanafunzi wake alowaacha. Kwa hiyo sura yake na picha yake, tukitaka kumjua Sheikh Ahmad Zubeir ni nani, tutazame wanafunzi wake, tutazame vipenzi vyake, tutazame marafiki zake, tutazame wazee alioishi nao, tutazame, tutazame na tutazame. Sheikh Ahmad Zubeir binafsi mimi nilosimama hapa ni yeye, na kila walosimama hapa ni yeye. Fala gharaba, hili halina ugeni, halina ugeni. Amenipokea nikiwa mtoto mdogo, sio kijana, nikiwa mtoto. Nimesoma kwake, na kabla ya kuja kwake, kwanza nilichukuliwa na mzee wangu mmoja anaitwa Sheikh Abdallah Riyami, ndo alonileta hapa mimi. Aliponileta hapa nikakabidhiwa kwa shekhe wangu huyu hapa, Sheikh Omar, katika wanafunzi wa shekhe wakubwa. Sheikh Omar, simama bwana, umetakiwa usimame.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wengi mkimuona mnamuona ni mtu mtu, si mtu mtu. Kaa chini shekhe, huyu ni mwalimu wangu, na wala sisikii kinyaa kusema hivyo. Tuna tabia mbaya sisi walimu na mashehe, tuna tabia mbaya. Tabia mbaya, kazi yetu kutaja wanafunzi tunaosomesha. Hatuko tayari kutaja walimu waliotufundisha, hatuko tayari. Na hii si ikhlas. Ili upate radhi za Mungu na Mtume Muhammad, taja asili ya elimu yako. Mmeletwa kwa Sheikh Omar kusoma, darasa yetu ilikuwa pale kona, na nikiwa mimi na ndugu yangu Ustadh Umar Salim hapa Itara. Yuko wapi Ustadh Nuruddin? Yupo hapo, yuko Ustadh Ahmad Mustafa. Tumesomeshwa na huyu. Huyu ndiye aliyotunoa mpaka tukafika kwa shekhe. Bila ya huyu kwa shekhe tusingefika. Tulipofika Tuliwakuta wenzetu, Sheikh Abdul Musa yuko hapa, tumwakuta wakiwa wakisoma na wanafunzi wengine, tukaungana kwa pamoja wote. Mimi kwa Sheikh Ahmad Zubair niko baina manzilataini, manzilati libni wa manzilati talibi li shaykhihi. Niko kwa daraja ya mtoto kwa sababu kanilea, na nikisema kanilea, nimesomeshwa mpaka nyumbani kwake, tukiwa tuna darsa za ziada. Niko mimi, mwenzangu mmoja anaitwa Ahmad Mustafa na mmoja anaitwa Bushiri Abarjakai. Shekhe Kalala anatusomesha akimeketi katika miguu ya mkewe Mama Amina, akitusomesha ilmu. Kipindi kile tukisoma kitabu kinaitwa Mukhtasaru Ibn Abi Jamrat al-Azdi. Alikuwa na maarifa makubwa na alikuwa na hekima na busara kupita maelezo. Sheikh Ahmad Zubair, Mwenyezi Mungu alimpa fanul khataba, fani ya uzungumzaji. Hata ukiwa una haraka utakaa chini umsikilize. Sheikh Ahmad Zubair ni daia, si dai, ni daia ndani ya nchi na nje ya nchi, ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma. Tumemshuhudia katika makongamano kadhaa ya debate, hususa munakasha uliofanyika Zanzibar kati ya Ansaru Sunna au Mawahabi na sisi Masufi. Yeye kwa uwezo wake ulivyokuwa mkubwa na insaf aliyokuwa nayo, ndiyo alikuwa chairman, mwenyekiti wa mdahalo ule. Watu wenyewe wa mdahalo ni kina Sheikh Nuruddin bin Hussein Ashadhili, kina Sheikh Ahmad Muhammad Musallam, mashekhe wakubwa walimzaki, yeye ndio mwenyekiti. Sheikh Ahmad Zubair ametumia kuitawanya dawa na ilmu kwa wasaili mukhtalifa, kupitia mimbari ya msikiti, kutumia hadhara mbalimbali, lakini kutumia vyombo vya habari online, TV, radio, magazeti. Sheikh Ahmad Zubair hakujulikana hapa tu Dodoma au Tanzania, amejulikana mpaka nchini Saudi Arabia alipokwenda kuchukua semina ya aimatu wa duat, maimamu na walinganiaji pale Makkatul Mukarrama. Na mimi binafsi baada ya shekhe kurudi, alikuwa tayari amekwisha nipa idhini ya kwenda kusoma nchini Tripoli, Libya, lakini niliona makala ya gazeti kubwa na kusifu kile chuo alichosoma. Shekhe alikubalika na wanazuoni wakubwa duniani wa nchini Saudi Arabia, na ndio maana hata katika jopo lilo liliondoka, yeye peke yake ndio alizungumza kwa niaba ya wenzake. Hii ndugu zanguni ni fakhri kwetu na ni tunu ya kujivunia. Sheikh Ahmad Zubair hakumdharau mtu, alimheshimu mkubwa, mdogo, na hata wale machizi vichaa pia walikuwa marafiki zake. Ndugu zanguni, mengi ya kuzungumzwa, lakini nitawakafu na nipongeze sana haya yote yaliyokuwa yakifanywa chini ambaye yeye ndo amefanya sisi tukanufaika, mzee wetu huyu Alhaji Ismail Abdallah Daudi na familia yake. Tusikitike tutakavyosikitika, hatuwezi tukamzidi mzee huyu namna masikitiko aliyokuwa nayo. Na hata kusema kwake ili jambo litakuwa ni la kila mwaka ni sawa sawa kabisa. Anamfanyia mwenzie, kipenzi chake, rafiki yake. Mimi niwaombe tu wanafunzi wenzangu, tuendelee kumshika mzee huyu na kumsikiliza na kumwenzi. Naamini Ustadh Abdu, katika kitabu kinachoitwa Riyadhu Salihin kuna mlango maalumu kwamba huu ni mlango wa kuwaenzi na kuwaheshimu marafiki wa baba au wa baraza wa baba. Na mbaraza wa baba yetu, mwalimu wetu, shekhe wetu ni mzee Ismail Abdallah Daudi. Tukimwona yeye tumemwona Sheikh Ahmad Zubair Ahmad. Tumshike, tumsikilize na tumfuate. Ndugu zanguni, summiya alhaul haulan litahawulihi, imeitwa hauli, kuitwa kuwa ni hauli ni kule kugeuka kwake, kubadilika kila mwaka. Kuna watu leo wanafanya sherehe za kuzaliwa, Eidu miladihim, zinaitwa birthday. Kuna watu leo wanafanya sherehe za kuzaliwa au kuasisi taasisi zao au vyuo vyao, inaitwa ni Eidu miladi, pengine Shamsia au Zahara au Daril Mustafa au. Na hauli imeitwa kuwa hauli litahawulihi, kwamba kila mwaka kwa tarehe ile mwezi ule tunaadhimisha na kumtakia maghfira yule kipenzi chetu, mheshimiwa wetu, mwalimu wetu. Na hili Nabii Muhammad, kwa kumalizia maneno yangu, anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni yale mazuri ya marehemu wenu kama yalivyokuwa yakitajwa na kama tunavyoendelea kuyataja. Mwisho tu niseme Sheikh Ahmad Zubair Ahmad alikuwa ni mnyenyekevu, mnyenyekevu wa kupita maelezo. Alikuwa hamvunjii heshima wala haki ya yoyote. Mimi pamoja kuwa ni mwanafunzi wake, tena katiti, kizungumza katiti watu wa Kenya kule manake ni kadogo kachanga. Pamoja na wadhifa huu nilokuwa nao kama shekhe wa mkoa, mimi nikiingia kwake sijihesabu kuwa shekhe wa mkoa, lakini nikiingia hapa hunisimamisha na akasema mbele ya Kadamnas, alofika ni shekhe wetu wa mkoa, au atazungumza shekhe wetu wa mkoa, au atafanya kitu kadhaa shekhe wetu wa mkoa. Angalia unyenyekevu wake. Angelikuwa na uwezo kusema Mustafa simama, wewe Mustafa fanya jambo kadhaa, lakini unyenyekevu aliokuwa nao, akiheshimu vile vile protocol, na sote ni mashahidi katika hadhara za kimaulidi za nini za nini, mpaka mimi kuitwa naye hivyo naona aibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.